Yeah, yes. Usiingie kwenye mahusiano kutafuta amani. Hakuna mwanadamu mwenzako anaweza kukupa amani kama ambayo Mungu anayokupatia. Kwa hiyo hakikisha chanzo cha amani yako iwe katika Mungu, iwe imejazwa na Mungu ya kutosha. Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Biblia inasema furahini katika Bwana, tena furahini. Unaona, hata furaha yako inapaswa kuwa katika Bwana, sio katika mahusiano au jambo lingine lolote lile. Kwa hiyo hakikisha una amani yako ya kutosha, kwa sababu mtu ambaye utakuwa naye kwenye mahusiano ana madhaifu yake, ana mapungufu yake, lazima atakukwaza. Kuna siku atakuuzi, kuna siku atakukosea. Kwa hiyo usipokuwa na amani yako wewe mwenyewe ya kudumu ndani yako, ambayo imejazwa na Kristo ndani yako, utakuwa ni mtu wa kukwazika kila siku, mara leo hivi, mara hivi, kwa sababu amani yako haitokani na Mungu, ila ni mahusiano tu. Kwa hiyo ukiwa na amani ya kweli ambayo Mungu ameijaza ndani yako, itakusaidia wewe hata kupitia kwenye wakati mgumu, inakuwa imekufunika, imekuhifadhi, kwa sababu amani yako haitegemei mahusiano, vitu, haitegemei uwe na pesa, uwe hauna pesa, ila imejazwa na Mungu.